Wewe kama mwanaume mwenzangu ambaye unanisikiza, wale marafiki uko nao, ukumbuka siku ya kwanza niliwaambia mwanaume ukiwa una marafiki zaidi ya 5 ni marafiki wengi sana. Wale ambao wanaitwa inner circle, more than 5 friends, hao ni wengi sana. The most number of friends a man should have are 5 friends. Idadi ya marafiki ambao mwanaume atakana kuwe nao, wale ambao anawaita bro, si ndugu wa kuzaliwa, lakini ni, yani unajua kuna ule urafiki wa kindugu ni watano peke yake. Lakini marafiki wako wote hao watano, na waongee nyinyi wanachemba, kwa hao marafiki zako watano, kila rafiki lazima awe na kazi ambayo anafanya katika maisha yako. Kama rafiki fulani hana kazi kwa maisha yako, itabidi umwachilie. You must have 5 friends, and all of those 5 friends, each one of them must have a role or an obligation that they are fulfilling in your life as a man. Lazima kila mmoja wao awe na kazi ambayo anafanya katika maisha yako. Kama haipo, ama wachana naye. Na leo kama mwenyekiti nataka nikuchapie list. Nikuchapie list ya marafiki watano ambao nitakana kuwe nao wewe kama mwanaume. Ushasikia? Rafiki wa kwanza ambaye mwanaume anafaa kuwa naye is a prayer partner friend. Lazima upende usipende, lazima kwa wale marafiki zako watano wewe kama mwanaume, lazima uwe na rafiki ambaye unajua ni rafiki wako ambaye ni wa kuomba pamoja. Uwe ndugu Muislamu, uwe ndugu Mkristo, lazima uwe na rafiki wa maombi. You must have a praying partner friend. That is number 1. Ule ambaye unajua unaweza mpigia wakati wowote na mkae chini na umwambie, bro, I'm going through this spiritually and I need you to stand with me in prayers. Niko na jambo ambalo linanisumbua na ningependa usimame na mimi katika maombi. Huyo ni rafiki wa kwanza. Every man must have a prayer partner brother or a friend. Kama hauna, lazima utafute. Biblia linasema pale ambapo kile ambacho wawili wamekubaliana duniani kinakubalika pia mbinguni. Na kule ambako wawili wako, niko katika ndani niko, I'm in their presence. Wakati mwingine wewe kama mwanaume, you are going through so much in life that you genuinely know hauwezi omba because your spiritual level is low. Unajua vizuri sana. Unajua vizuri mimi kule ambako niko na stress, kichwa changu kinaniuma, ulcers zinaniuma, blood pressure iko juu, na najua roho yangu haiko sawa, nafsi yangu haiko sawa kuombea, kujiombea. Unahitaji yule rafiki ambaye you rush to him and tell him, brother, please kindly pray for me. Huyu ni rafiki wa kwanza ambaye mwanaume lazima awe naye. A man must have a prayer partner friend. That is number 1. Sijui kama wanachama mnanisikia. Niongeleshe kwenye 0719 739 487. Niongeleshe kwenye 0719 739 487 kwenye WhatsApp. Sijui kama mnanisikiza kwenye chemba. The number 2 friend a man lazima awe naye. Rafiki wa pili ambaye mwanaume lazima kuwe naye. Nina rafiki ambaye anampatia mawaidha when it comes to money and financial matters. Kwa kizungu, a man must have a financial advisor. Nimwambia wa kwanza ni nini? Prayer partner.
Mwanaume wawili ambaye na mwanaume marafiki wawili wa pili ambaye mwanaume lazima kuwe naye is a financial advisor. Lazima uwe na rafiki ambaye anakuambia, bro, jana tulienda Dunda, bro, you spent too much. Ama sipendi vile unaharibu pesa zako kwenda sherehe, kununua vitu, unaharibu pesa. Chukua hela zako ziweke hivi na hivi. Buy a piece of land, invest in your mama's business, iekelee pale, anzisha duka lingine, nunua pikipiki lingine, anza kununua mabati ya kujenga nyumba. The number two friend a man must have is a financial advisor friend. If you don't have one, then you need to look for one. Kinfesto, unanisikia ndugu yangu? Msienze kutoka Ikolomani. Eh? Unasema kiongozi nakupata sana. I'm going to change bure we. Huyo ni Bobby Jamal. So number two friend a man must have is a financial advisor friend. A friend ambaye hata kuona ukitumia pesa, kwa sababu anakusikilia wivu, anawacha uharibu pesa ndio pia wewe ukose kama yeye. Umesikia? Lazima uwe na a financial advisor friend. Hiyo haina apology at all. Kwa hivyo wa kwanza nimekwambia nini? The number one friend a man must have is a prayer partner friend. Rafiki wa kusimama na wewe kwa maombi. Rafiki wa pili mwanaume lazima kuwe naye is a financial advisor friend, ambaye anakuadvise kutoka kwa na upendo. Anakudirect, anambia bro, hapo una waste do, hapo una waste, hapo unaharibu. Si rafiki ambaye anakuona tu ukiharibu. Kazi yake ni mkaenda sherehe, yeye anakuhimiza uongeze chupa ingine, ongeza ya pili, ya tatu, nunua shisha, sijui nunua sigara. Yeye anakutafutanga tu kwa sababu anajua huyu anakuanga na pesa ya kuharibu. Lazima uwe na rafiki ambaye ikikuja mambo ya pesa yuko naye kukupatia mawaidha vile ya kutumia pesa hizo. Kwa sababu wengine wetu, mimi kama najijua, mimi nikikapa kama Dr. Ofweneke najijua. Mimi najua kutengeneza pesa lakini niko na shida ya investment. Every man has that weakness of investing. So I've made sure katika circle yangu ya marafiki nina rafiki yangu mmoja ambaye yeye huniadvise kuja mambo ya pesa. Have friends who complement your weakness. Marafiki ambao pale ambao unalegea, hao wanakuja kujazilia. Sijui kama unanisikiza. Mimi naongea mawaidha yangu kama mwenyekiti.